Washiriki ni watu wale nyuma mwiko, ndio maana unaona ukiingia kwenye page yangu ya Dr. Mohamed Hamisi Instagram page pale utaona nimekupostia video, kuna komando wa nyuma mwiko amekamatwa jana hapa Benjamin Mkapa.
Jana jana Jumamosi.
Alikuwa na wanga kwenye Jana kwa mkia usiku, usiku kwa mkia jana kwa mkia leo asubuhi. Jana usiku kwa mkia leo asubuhi amekamatwa hapa, alikuwa na wanga kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya
Vya Yanga, vya Azam.
Vya Azam, alikuwa na wanga, nimepost kwenye Instagram page ya Dr.
Azam.
Mohamed Hamisi.
Si?
Alikuwa na wanga dhahiri shari kabisa, mtu ana wanga amekamatwa hapa. Hao ndio wachawi sisi.
Kwa taarifa zinazosema sio za kweli.
Sio za kweli, Zipuuzwe.
Zipuuzwe.
Hizo zinawahusu nyuma mwiko, sio.
Bwana Dr. Mo, kwema?
Kwema niambie.
Kama kaa?
Maka.
Fresh.
Poa bwana.
Bwana, mechi ya leo imekuwa tough sana kwa watani zako wa Da Young Africans pamoja na watoto wa Chamazi Complex Azam FC. Mechi imekuwa tough tukiangalia kwamba kile ambacho amekipanga kocha Pedro Goncalves raia wa Ureno wa kikosi cha Yanga na kocha wa timu ya Azam Florent Ibenge kimeenda kwa utofauti sana kwa timu kutoshana nguvu, tukiangazia kwamba Yanga wao ni wakubwa majiant kwenye soka la Tanzania. Kipi ambacho kwako kilikuwa ni cha utofauti kwa Yanga na kipi ambacho ulikuwa umekitegemea kwenye mchezo wa leo?
Yanga ukubwa wao umetoka wapi ndugu yangu? Yanga sio wakubwa, timu ya kawaida sana. Timu ya Simba ndio timu kubwa, timu namba 5 barani Afrika kwa bora. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga leo wamezidiwa mbinu, wamezidiwa namna ambavyo tunasema ni ile game approach ambayo amekuja nao Florent Ibenge. Lakini to me Ibenge alideserve kushinda mechi ya leo kabisa katika kipindi cha kwanza kwa sababu alikuwa timu hiyo, isipokuwa walishindwa kuongeza tu pressure kwenye eneo la juu ambalo lingewafanya waweze kutengeneza pressure kwa mabeki wa Yanga Afrika ambao walikuwepo Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Pressure ingeongezeka tu kidogo, na maana wangefanya makosa mengi na hatimaye Azam wangepata nafasi ya kutumia makosa hayo kuweza kuwaadhibu Yanga Afrika mapema kabisa. Lakini eneo ambalo alicheza Faisal lilikuwa ni bora sana, lakini alikuwa hasogei sana eneo la juu, most of time alikuwa anacheza deep line eneo la chini, kitu ambacho kilipunguzia pressure defense ya Yanga ikawa inacheza kwa kurelax. Ukiangalia Faisal leo amecheza vizuri sana, ndio maana ameibuka kuwa man of the match wa mchezo. Lakini Yanga Afrika wenyewe kuanzia kwenye eneo la kiungo alikuwa bora, ambako ilikuwa ni pattern ya Duke Abuya na Mudathir Yahya, ndio maana mwalimu akaamua kumtoa Mudathir Yahya akamuingiza mchezaji mwingine. Lakini pia uwepo wa Depo leo pamoja na Prince Dube haukuwa na manufaa kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu nafasi ngapi ambazo ametengeneza leo Depo na nafasi ngapi ambazo ametengeneza Dube? Hakuna. Lakini pia pamoja na kwamba amecheza na double striker kwenye eneo la juu, lakini Yanga hakupata na shot on target hata tatu. Shot on target ilikuwa hii moja peke yake. Maana yake Yanga Afrika ilizidiwa kwenye maeneo mengi. Lakini ukiangalia wote wawili wamekosa nini? Walikosa watu wa kuiamua mechi, kuimaliza mechi kwenye eneo la mbele kwa upande wa Yanga na kuimaliza mechi kwenye eneo la mbele kwa upande wa nani? Wa Azam. Na ndio maana hawajapata mtu wa kupata, hawajapata magoli. Wakati huo tunapozungumzia kwamba Azam wamekosa mtu wa kuimaliza mechi kwenye eneo la juu, Kitambala bora moja ya washambuliaji bora ambao wameprove ligi kuu. Mwalimu ameweka nje Ibenge, anashinda kumuinua kumuingiza ndani hata walau dakika 20 ili aweze kuisaidia klabu. Sijui kwa nini alimweka Ibenge nje. Ndio mpira wa bongo kwa hivyo, inawezekana aliambiwa asimweke nje, asimweke Kitambala kwa sababu Kitambala ana nguvu, ana push, anaweza kudribble, anaweza kushoot, anaweza mipira ya juu za kuwini yote. Kitu ambacho Azam walikuwa wamekikosa leo. Kona zote ambazo zinapigwa na Azam zilikuwa zina mtu ambaye anaweza kuziwini mipira ya juu. Zinaokelewa na Bacca, Nondo Bakari Mwamnyeto, zinarudi zikotoka. Kwa hiyo tactically ukiangalia Azam alideserve kushinda, na pamoja na kwamba penalti alinyimwa penalti ya Azam ambayo alifanywa madhambi Faisal kwenye box, kasukumwa kabisa kile refari akapeta, lakini refari wa leo amekuwa ni mmoja wa marefari ambao wameamua vizuri mchezo wa leo. Hakuwa na makosa mengi sana kama dabi nyingi ambazo tumezishuhudia kuziona. Dabi ya leo imekuwa ni bora, marefari wengi wamesimama kwenye haki, hakutaka kumpendelea mtu isipokuwa hilo tukio moja ambalo tumeliona la Faisal kufanywa madhambi alikuamuliwa kuwa penalti. Kwa hiyo niwapongeze pia marefari wa leo, wamecheza vizuri sana, na hivi ndio inapaswa kuwa kwa michezo yote ya dabi na ligi kuu, iwepo ladha ya ushindani. Leo tumeenjoy football hapa, dabi ya Dar es Salaam imeheshimishwa, tumeenjoy mpira. Mimi kama mdau wa soka nimejisikia faraja kutazama mchezo mzuri wa leo ambako marefari wamesimamia haki. Yes.
Sasa hapo hapo umeniwahi, kuna swali nataka nikuulize, lakini naona ukaniwahi la kuhusiana na refa. Watu wengi sana wametoa malalamiko kwa refa kuto kupendelea kubendi katika upande mmoja, kadi, faulo, kona zimekuwa ni nyingi, yale maamuzi ambayo alikuwa anayafanya leo kocha kama mwamuzi wa mchezo huu wa leo.
Refari wa leo Kwa 90% amechezesha haki. Mimi ni mtu ambaye huwa nalaumu sana marefali, ila refali wa leo kwa mara ya kwanza maamuzi mengi ambayo amefanya yalikuwa ni maamuzi sahihi na ni maamuzi ya haki. Maamuzi machache sana ameamua sivyo. Mojawapo ya maamuzi ndio hayo ambayo Faisal kanyimwa penalty, lakini leo nimpigie makofi maamuzi huyu wa leo na lazimeni wake wa kwanza na kulia, wa kwanza na kulia na kushoto kwa maamuzi mengi aliyofanya sahihi. Leo walikuwa hawaangalii hii ni Yanga huyu ni Azam, wanasimamia haki. Hivyo ndivyo matakiwa iwepo kwenye mpira miguu wa Tanzania ili kuleta ladha ya ushindani. Sawa. Kwa leo nimepongeza hiyo kwa sababu nimeona makosa mengi dabi kama hizi waamuzi, kisha waamuzi wanalaumiwa sana. Kwa leo maamuzi kidogo makosa yakuwa mengi. Kwa hiyo mimi nimependezwa na mchezo leo, lakini ya Azam wajilaumu kwa nini hawajaweza kuifunga Yanga mbovu ya leo.
Sasa mzee wangu, na swali kidogo hapo. Kwa leo, mchezo wa leo tumeshuhudia golikipa wa timu ya Yanga, nikimzungumzia Djigui Diarra, kupata kadi ya njano kwenye mchezo wa leo. Hili kwako limekaaje? Alistahili kupata kadi au refa alimuonea?
Alistahili kupata kadi kwa kile ambacho alikionyesha uwanjani. Ni makosa.
Haitakiwi.
Haitakiwi kupata kadi, alistahili. Kadi zote ambazo zimetoka leo zilikuwa kadi halali na refari alikuwa muungwana. Kuna wengine wangepata nyekundu. Kwa hekima yake akaamua asitoe kadi nyekundu ili mchezo uchezeke.
Wa balance mchezo.
Yes, kwa hiyo mimi niseme tu refari wa leo alikuwa bora sana.
Sasa katika kikosi ambacho umekiangalia cha Yanga, udhaifu uliuona wapi?
Udhaifu ulikuwa kwenye eneo la midfield, kiungo na eneo la ushambuliaji.
Mshambuliaji.
Kwa nini kiungo? Kiungo walikuwa hawawezi kuinterlink, kuiunga timu ya nyuma na timu ya mbele ikawa kitu hiki ili unapoanza build up phase kucheza ya nyuma, unapokuja katikati, timu inatakiwa ipate muunganiko kupitia uti wa mgongo ambao ni viungo.
moja,
Hilo lilikuwa lipo. Mbele walikuwa hawana watu ambao wanaweza wakaifungua defense ya Azam ili watengeneze nafasi na wapate mtu wa kuweza kufanya kufunga. Hapo ndipo udhaifu wa Yanga ulipokuwepo.
Mbinu za kocha wa Azam Florent Ibenge unahisi zitaipeleka Yanga Simba, yani Azam mbali kimataifa?
Ni kocha mzuri ameonyesha, umeona amepata sare na Yanga Afrika na ametufunga sisi kwenye ligi kuu mechi moja. Maana yake ni mchezaji kocha ambaye anaonyesha ana kitu, atafika mbali.
Uhai wa kocha wa Ureno Pedro Goncalves unahisi ataendelea kusurvive katika kikosi cha Yanga?
Anaweza asile jogoo wa Pasaka au wa Idul Fitri.
Kwa nini?
Kwa namna hii, Mimi Yanga sinawajua ni wakorofi.
Kwa matokeo ambayo nayo?
Anaweza Pasaka au Idul Fitri asile.
Kuna za ndani ndani zinasemekana kwamba kuna mambo ya shirki bwana, nyinyi wekundu wa Msimbazi mmeyafanya kwa Yanga. Wachezaji leo walikuwa wanaonekana kabisa hawako kwenye form, mzee wangu.
Watu wa shiriki ni watu wale nyuma mwiko, ndio maana unaona ukiingia kwenye page yangu ya Dr. Mohamed Hamisi Instagram page pale utaona nimekupostia video, kuna komando wa nyuma mwiko amekamatwa jana hapa Benjamin Mkapa.
Jana jana Jumamosi.
Alikuwa na wanga kwenye Jana kwa mkia usiku kwa mkia jana kwa mkia leo asubuhi. Jana usiku kwa mkia leo asubuhi amekamatwa hapa, alikuwa na wanga kwenye vyumba vya kubadilishia nguo
Vya Yanga, vya Azam.
Vya Azam, alikuwa na wanga yeye, nimepost kwenye Instagram page ya Dr.
Vya Azam.
Mohamed Hamisi.
Si?
Alikuwa na wanga dhahiri shari kabisa, mtu ana wanga amekamatwa hapa. Hao ndio wachawi sisi.
Kwa taarifa zinazosema sio za kweli.
Sio za kweli, Zipuuzwe.
Zipuuzwe.
Hizo zinawahusu nyuma mwiko, sio sisi.
Na taarifa zinazosemekana kwamba marefa na maraismen waga wanapewa bwana chochote kitu kurahisisha mchezo.
Hizo sina uhakika nazo na sijathibitisha.
Zinasemwa mzee wangu.
Zinasema na mimi wanazisikia lakini sijathibitisha. Sina uhakika nazo. Kwa hiyo siwezi kutoa maamuzi.
Shukrani sana bwana. Poa poa.
Asante sana.
Audio Jungle.